أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله عز وجل وطاعته وبما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu katika imani, imani ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiacha ikiwa na nguvu, imani ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuieneza imani hii juu ya ardhi yote ya Allah azza wa jalla. Na kwa imani hii tunapendana, na kwa imani hii tunachukiana. Katika imani hii undugu wetu unakuwa ni wa nguvu, na kutokana na imani hii pia undugu wetu unakosa nguvu. Leo ni siku ya muhadhara, tumewaalika Waislamu, masheikh, mustafidu, tulab, njooni msikie yale ambayo sisi tunayohoja, njooni msikie yale ambayo sisi twalingania, njooni msikie yale ambayo roho zetu zitatoka kwa ajili ya hayo, njooni msikie yale ambayo hatumwogopi mtu kwa ajili ya hayo. Njooni msikie maneno haya, na wala msisikie kwa watu wanafiki wanaochukua habari sio za usahihi. Sasa leo msikie wenyewe, alafu muulize maswali yote yanayohusiana na hayo tuliyoyasema. Lakini kwanza napenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala nielezee machache biauni llahi azza wa jalla. Ikiwa Muislamu ataka kujua ana jamaa katika ardhi hii anayoishi ambayo haihukumiani kwa sheria za Allah au hana jamaa, basi asije katika hali ya ubishi, wala usije na ubishi ubishi, utatukuta sisi ni wabishi kuliko wewe. Wala usije na ufedhuli, utakuta watu wana maneno makali kuliko uliokuja nayo. Na wala usije na usheeshe, utakuta watu wanawajua mashekh. Kwa hiyo njoo ujue kinachosemwa ni sahihi, kina adilla au ni maneno ya msemaji basi ameamua kusema, au kweli huyu mtu amekuja kuwapoteza watu, basi utapata hakika. Lakini dawa hii ni ngumu sana na fikra yake si nyepesi, na dawa hii anayoitangaza ni Allah tabaraka wa taala, ikipitia katika vinywa vya watu wabaya. Maana dawa ya haki, dawa ya kuuza nafsi yako, Allah tabaraka wa taala huitangaza kwa umma kupitia vinywa vya watu wabaya. Wanafiki wataitangaza dawa hii, wabishi ndio wenye kuitangaza dawa hii, na wenye kuchukua habari za uongo ndio watakaoitangaza dawa hii. Na hii ndio manhaji ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia katika siratu nabawiya, maisha ya mtume sallallahu alayhi wasallam, utasadikisha aya inayosema ni kweli, kwa sababu ni mambo ya kitarehe. Wakati mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa utume na ameamrishwa kuilingania dawa kwa siri miaka 3, na baadaye mwaka wa 4 mpaka mwaka wa 13 akiifanya kazi ya dawa hii kwa uwazi. Walioitangaza dawa miaka 3 ya siri na ile miaka ya kudhihirisha dawa kwa wingi ni maadui wa dawa. Hakuna Muislamu aliyeishi katika Darul Kufur iliyokuwa Maka chini ya Sanadidi al-Quraish, Abu Jahali, Abu Lahabi na wengine, isipokuwa aliyetangaza dawa hii ni mtu mwovu. Kwa hiyo ukimtazama Abu Jahali, yeye alikuwa aipinga dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye kuipinga dawa ndiyo alikuwa anaitangaza. Kwa hiyo na wengi katika dawa hii, wengi hatujuani, lakini wao wanaitangaza dawa kupitia kwenye vinywa vyao vya upingaji, hali ya kuwa hawajakaa na kusikilizishwa jamaa ni kitu gani. Biaunillahi azza wa jal, leo tutazungumza masail ya kielimu, tutaizungumza jamaa kielimu, kielimu tena sio kithanawi wala mutawasita wala ibtidaia. Tutazungumza jamaa kiuniversity, tutaizungumza jamaa kielimu. Na yule anayesema ana elimu ya jamaa na sisi tupoteza watu, basi leo ndio majali yako, leo ndio tutazungumza mimi na wewe mubashara katika hali hizo zote utakazokuwa nazo. Manake ndio Uislamu, sio dini yangu mimi wala sio dini ya msikiti wala haikuwa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Uislamu ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah yasema hayo katika Qur'ani, anasema jalla jalaluhu, inna dina inda Allahi lislam, hakika system ya kuishi.
Mbele ya Allah tabaraka wa taala ni Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni amana kwa ummatu Muhammadiya, Uislamu ni amana kwa ummatul hijaba, Uislamu ni amana kwa taifatu najia, Uislamu ni amana kwa taifatul mansura, Uislamu ni amana kwa ahlu sunnati wal jamaa. Sasa hii si amana ya mtu fulani, hii ni amana ya sisi sote ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wasikia kweli jamaa ipo, tulia vizuri. Haya masaili ya dini, kama mtu ni mbabaishaji tunamjua mapema sana. Tulia vizuri, sikiliza hoja zetu, sio mimi tena, hoja zetu, hoja za ahlu sunnati wal jamaa, hoja za ahlu sunnati wal jamaa, hoja za mujahiduna juu ya jamaa, hoja za ulamaa ambao sio ulamaa usalatin, ulamaa ambao tayari wamefanya biashara na Allah tabaraka wa taala. Wanasemaje kuhusiana na jamaa? Kaa vizuri, utapata muda biidhnillahi subhanahu wa taala wa kuuliza maswali. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ndugu zangu katika imani. Baada ya kuihusia nafsi yangu na nyinyi, kumepitika muda miezi kadhaa, imekuwa mimi nashutumiwa kwamba huyo awapoteza watu, huyo.